Kusengenya nyumbani mwa Bwana, lakini unaona ni jambo la kawaida tu. Kwa hivyo wewe unakosa kutubu, lakini yule ambaye ameua ama ameenda kuiba ndizi ya mtu kwa ajili ya watoto wake, akagundua hili jambo ambalo nimefanya halifai mbele za Mungu, akanyenyekea mbele za Mungu akatubu. Yeye na wewe tuna vitu viwili tofauti. Wewe umetukana, wewe umekombana, wewe umefanya, yani unaona kama hiyo ni dhambi kidogo. Kusengenya unaona kawaida tu, kufitini unaona kawaida tu, kuchonganisha watu unaona kawaida tu, lakini unamtazama, ai, yule John yule ameua, Mungu hawezi msamehe. Kwa hivyo wewe dhambi yako unaona unahesabu, unajihesabia haki, hautubu. Lakini yule ambaye ameua anasema, Bwana Yesu, mimi nimekosa mbele zako, nimegundua kwamba kuua ni vibaya. Ananyenyekea mbele za Mungu, anamwambia Mungu, kwa hili kosa naomba unisamehe. Na wewe ambao umejigonga kifua, ni yupi ambaye atasamehewa mbele za Mungu? Beatrice, ni yupi ambaye atasamehewa? Aliyeua. Kwa sababu gani asamehewe? Ametubu. Na yule ambaye labda amechonganisha watu wakapigana kanisani wakauana, wameua, yani umechonganisha watu kanisani, viroho vimekufa. Umechonganisha mume na mke wakapigana, alafu wewe unaona hii kawaida tu, yani hata ndani ya moyo you don't feel anything. Mbele za Mungu, huyu ambaye anaona anajihesabia haki, anaonekanaje mbele za Mungu? Ana kiburi. Amina, tumpigie makofi. Makofi jamani. Okay, kwa hivyo yule ambaye amenyenyekea mbele za Mungu anasamehewa, haijalishi ni dhambi aina gani, kwa sababu Mungu wetu anasamehe. Pointi yetu ya kwanza tuandike ya kwamba unapokuwa umetenda dhambi, ukinyenyekea mbele za kiti cha enzi na kutubu, Mungu wetu ni mwaminifu, atakusamehe dhambi yako. Narudia tena, pointi ya kwanza, unapokuwa umetenda dhambi ukanyenyekea mbele za kiti cha enzi na kutubu, Mungu ni mwaminifu, atakusamehe dhambi yako na kukurejeshea vyote ambavyo umepoteza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani mpo? Jamani mpo? Okay. Point yetu ya pili, kabla tujaendelea tutasoma Yeremia sura ya 20 kuanzia mstari wa 11 mpaka 13. Tuone Biblia inasemaje. Yeremia sura ya 20 kuanzia 11 mpaka 13. Msomaji umefika? Haya, twende.
Yeremia sura ya 20 mstari wa 11 mpaka 13. Biblia inasema, lakini Bwana yu pamoja nami mfano wa shujaa mwenye kutisha. Kwa hiyo hao wanaonionea watajikwaa, wala hawatashinda, watatahayarika sana, kwa sababu hawakutenda kwa akili. Wataona aibu ya milele ambayo haitasahauliwa kamwe. Lakini e Bwana wa majeshi, wewe wajaribu wenye haki, waona viuno na mioyo. Nijalie kuona kisasi chako juu yao, kwa maana nimekufunulia mwenye neno langu.
Not there. Yaiendani kabisa. Okay. Hamna shida, tuendelee. Tutaenda point ya pili, nitatoa nini pale. Ukisikiliza neno la Mungu kupitia kwa mtumishi wake, nawe ukaomba, Mungu atasikia kutoka mbinguni na kukusamehe. Soma pale Yona 3:4 mpaka 5. Alafu tuone Mungu alipotuma Yona kwa taifa la Ninewe walifanyaje? Walitubu ama hawakuweza kutubu?
Yona 3
Yona sura ya 3 kuanzia 4.
kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 5. Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja, akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Basi watu wa Ninawi wakasadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona ya kwamba Mungu alipotuma Yona katika taifa la Ninawi, walikuwa wametenda dhambi. Ili taifa liliweza kujinyenyekesha mbele za Mungu, likafunga kutoka kwa mtoto mdogo mpaka kwa wakubwa, hata ng'ombe zilifunga siku hiyo. Watu wote walifunga, shambani hawakuenda, wakanyenyekea mbele za Mungu kwa ajili ya dhambi waliokuwa wametenda mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na unapokuwa umetenda dhambi, ukinyenyekea mbele za Mungu, haijalishi umetenda dhambi ya namna gani. Sio lazima ukuje hapa ndani upaze sauti, unajua mimi nilifanya hivi. Enenda mbele za Mungu ambaye anasikia akiwa sirini, naye ni mwaminifu, atakujibu kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Taifa hili linyenyekea mbele za Mungu. Ukiendelea unaona hata mfalme aliposikia habari alinyenyekea mbele za Mungu, na Mungu ni mwaminifu, akaweza kumtumia Yona licha ya kwamba Yona alikuwa amekataa. Alikuwa amesema mimi siwezi enda, kwa sababu alijua akienda mwisho wa siku Mungu atafanya nini? Atasamehe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hapa tunaona ya kwamba Yona alipo sasa tii, baada ya kukataa, ameenda ametupwa huko, amemezwa na samaki. Mwisho wa siku alipotemwa akasema hapa sina lingine, Mungu ataniua, lazima niende tu. Saa zingine hata sisi watumishi tunatumwa, unakuwa shingo pande, unasema hili siliwezi. Najua Mungu akinituma kule nikienda wale watu wataokoka tu. Sasa hamna haja hata niende, Mungu mwenyewe aende tu. Unaona Yona hapa amekataa. Ukisoma pale Yona yote utaona alikataa, akakimbia anaelekea Tarshishi. Lakini kule mkono wa Mungu, ukikimbilia popote mkono wa Mungu upo na kuambia rudi huku mtumishi. Ndio sababu baba akatufundisha asubuhi, yule mlevi, wale ambao mlikuwepo asubuhi, yule mlevi aliyekataa akasema Mungu kuanzia leo mimi sikutaki, akaenda kwenye baa na kutana huko na mauti. Kwa hivyo Yona anakimbia kwenda kutuma kwa taifa hili, lakini mwisho wa siku alitii, na alipoenda katika taifa hili watu wa Ninawi walinyenyekea wakasema, hey, hapa tusipotubu, wakatubu mbele za Mungu na Mungu akaweza kugairi. Bwana Yesu apewe sifa. Akalisamea lile taifa kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mwenye huruma. Kwa hiyo point inayobeba ile Yona sura ya 3, andika point hii. Ukilisadiki neno la Mungu kupitia kwa watumishi wake, nawe ukaomba toba, Mungu atasikia kutoka mbinguni na kusamehe. Usiposikiliza sauti ya yule ambaye anakuja kukuonya, anakuambia ndugu, hauendi vizuri, acha hii tabia sio nzuri. Lakini wengi wetu hatuko tayari kupokea. Unamuuliza wewe ulianza lini kuwa nabii? Wewe umeanza lini kuwa nabii? Unapokuwa unaonywa, sikiliza. Hata kama ni mtoto, hata mtoto anaweza kukuonya. Akakuja kwako, hata mtoto wako ambaye umezaa, akakwambia mama, hii njia ambayo unaenenda sio nzuri. Mama rekebisha. Hata kama baba alifariki, mama, hii njia sio nzuri, utapata magonjwa. Anaambia toka hapa. Mtu yeyote Mungu anaweza kutumia mtu yeyote, kitu chochote kukuonya. Usiposikiliza maonyo ambayo mtu yeyote ambaye Mungu ametumia kuja kukuonya, ukakuwa na kiburi, kama vile Sauli alipokuwa na kiburi, Samueli anamuuliza mbona nasikia sauti za ng'ombe? Anamwambia mimi nimefuata maagizo ambayo Mungu alinituma. Kwa hivyo watumishi wa Mungu, Mungu amewaweka, manabii Mungu amewaweka, mtu yeyote Mungu amemweka tu mradi akufikishie ujumbe ya kwamba mwanangu, ya kwamba baba, ya kwamba mama, ya kwamba kijana, hizi njia ambazo unafuata sio mienendo mizuri, acha. Anaweza tumia hata mama mbibi tu ambaye ukimtazama amechoka choka, lakini Mungu amemtumia ili aweze kukufikishia ujumbe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni jukumu lako usikilize yule ambaye Mungu amemtumia ili kuja kukuonya wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Jamani, napenda kusikia ameni zenu. Bwana Yesu apewe sifa. Hey, usimtazame nimwacha huyu ambaye ninionyesha sasa huyu mchungaji amevaa kiatu cha aina gani? Yaani wewe umesimamisha pale Prado, lakini Mungu amemtuma mchungaji, labda hata amevaa hivi hivi tu. Wewe sikia neno, usimtazame yule mchungaji. Bwana Yesu apewe sifa. Usisubiri Mungu atakuja kuambia mwanangu acha hii. Mungu anatumia watu, Mungu anatumia manabii, Mungu anatumia wachungaji, Mungu anatumia kitu chochote kije kukuonya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tunashukuru kwa ajili ya mji wa Ninawi, walisikia wakati mfalme akashuka katika kiti cha enzi, wakavaa magunia, ng'ombe zikavishwa magunia, asikukula siku hiyo nzima, wakaomboleza mbele za Mungu, na Mungu naye ni mwaminifu akawasamehe. Nawe asubuhi ya leo ukinyenyekea mbele za Mungu, kamwambia Mungu, jambo hili nilifanya nikiwa katika enzi ya giza, naomba Mungu nisamehe. Mungu ni mwaminifu, atakusamea. Kama we ni binti, mwambie Mungu, sikujua nilitenda hili, labda nilitenda jambo ambalo halikupendeza, nilimtusi mama, naomba Mungu unisamehe. Laana hii naifuata kwa ajili nilimtusi mamangu, laana hii naifuata kwa sababu nilifanya hili na hili. Ukienenda mbele za Mungu asubuhi ya leo, Mungu ni mwaminifu, atakusamehe. Bwana Yesu apewe sifa. Okay. Bado tunaenda pale Yona, tusomewe Yona sura ya 3:6 mpaka 8, tuone nini iko pale. Yona sura ya 3:6 mpaka 8.
Hello. Yona 3:6-8. Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi.
Anzia 5.
5. Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo. Hata habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu.
Endelea.
Naye akapiga mbiu, akatangaza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme na wakuu wake, kusema, mwanadamu asionje kitu, wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo, wasile wala wasinywe maji, bali na
Wafunikwe.
wafunikwe nguo za magunia, mwanadamu na mnyama pia. Nao wakamlilia Mungu kwa nguvu, maana
Naam.
naam, na wageuke kila mtu akaache njia yake mbaya na udhalimu ulio mikononi mwake. Ni nani ajuaye kwamba Mungu atageuka na kugairi na kuiacha hasira yake kali, ili msiangamizwe?
Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe umewahi ona ng'ombe imevikwa gunia? Lakini katika taifa la Ninawi watu walikuwa na kazi, wanatafuta magunia, mnakata, mnavisha ng'ombe, mnavisha mnyama yoyote, wanavishwa. Mfalme akashuka katika kiti cha enzi, akajua ufalme wake mbele za Mungu si kitu. Cheo chako mbele za Mungu si kitu. Unapokuwa umetenda dhambi, Mungu hatatazami hicho cheo chako. Anaangalia dhambi ambayo wewe umefanya. Anaangalia dhambi ambayo taifa imefanya. Anaangalia dhambi ambayo familia imefanya. Anaangalia dhambi ambayo binti umefanya, kaka umefanya. Mungu anaangalia dhambi ambayo umefanya. Kwa hiyo hili taifa lilijinyenyekesha mbele za Mungu. Mfalme akajua ya kwamba hata na ufalme wangu Mungu aangalie ufalme. Akashuka kutoka katika kiti cha enzi, akatangaza mbiu kila mtu, hamna mnyama atakaye kunywa maji, hamna mnyama atakayeonja chochote, hamna mwanadamu atakayeonja chochote, labda wadudu tu. Hata wadudu wangepata wapi vimedondoka chini? Hata wadudu katika taifa hilo wote walifunga kwa ajili ya kunyenyekea mbele za Mungu. Akasema ya kwamba ni nani ajuaye kama Mungu atakairi mabaya ambaye ameazimia kutufanyia? Ni nani anajua asubuhi ya leo dhambi ambayo nimefanya, dhambi ambayo wewe umefanya, Mungu anaweza kugairi. Anagairi tu wakati ambapo umefanya nini? Umetubu. Wakati ambapo umegundua dhambi zako, kwa sababu wengine wanakosa lakini anakosa kutambua kwamba nimemkosea Mungu. Ndio sababu Kitu ambacho kinaitwa msamaha. Umetenda kumwombea, kumwendea hata mume wako ama mtu yeyote ambaye umemkosea, ukamwambia rafiki yangu naomba unisamehe. Ngumu. Ngumu. Mimi nilikuwa na mwanangu first born Mike, kumwambia tu mwingine sorry na ako chekechea. It was not easy for Mike. Mwalimu akachukua kamba siku nyingine anamfunga, anasema nakupeleka kwa polisi. Ndio Mike akamwambia mtoto ambaye nimekukosea, yani samahani. Kwa hivyo samahani ama forgive me kutoka katika kinywa cha mwanadamu, it is not easy. Ndio sababu Yesu akafa msalabani, akasulubishwa ili tuweze kufanya nini? Kusamehewa. Kwa sababu it was not easy, haikukuwa rahisi hata Yesu kwenda msalabani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Okay. Tunaenda point yetu ya nini ya 4, tutaenda kwa haraka. Unapokuwa umemkosea Mungu ama umetenda dhambi, unapokuwa umemkosea Mungu ama umetenda dhambi, Mungu wetu ni mwaminifu. Ukanyenyekea ukatubu dhambi yako. Unapokuwa umetenda dhambi, ukanyenyekea, ukatubu, Mungu ni mwaminifu, anagairi ghadhabu ambayo amekuwa ameweka juu ya maisha yako, anaigairi. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio sababu pale unaona katika Yona walipotubu na kanyenyekea mbele za Mungu, Mungu aliweza kugairi ghadhabu ambayo alikuwa ameweka katika mji huo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa mpo? Okay. Tunamalizia pale. Tunaona ya kwamba Mungu aliweza kusamehe. Yona sura ya 3:9 mpaka 10. Tumalizie hapo tusonge sehemu nyingine. Mtumishi wa Mungu upo?
Nipo.
Haya.
Yona 3
Kuanzia 9 mpaka
mpaka 10.
10.
Ninawi anasema ni nani ajuaye kwamba Mungu atageuka na kugairi na kuiacha hasira yake kali ili msiangamizwe?
Yes, ndio sababu nikapeana point. Unapokuwa umemkosea Mungu, umetenda dhambi, wewe tubu. Tukitubu Mungu ukeuka na kukairi ghadhabu ambayo amekuwa ameipanga dhidi ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kutubu ni kuzuri, kuna kupatanisha na Mungu. Unapokuwa umetubu, unafanya upatanisho kati ya wewe na Mungu. Kwa hivyo hiyo kutubu ama ile kufa Yesu msalabani inaleta upatanisho dhidi ya sisi wanadamu na Mungu. Unapokuwa hata umemkosea mwanadamu mwenzako, ukaenda kumwambia samahani, hapa ni umenikosea ama nimekukosea, inaleta upatanisho kati ya wewe na yule mtu ambaye umemkosea ama yule mtu ambaye amefanya nini, amekukosea. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaenda kwa taifa lingine. Fungua Yeremia 36. Tuende kwa kitabu cha Yeremia tuone hili taifa lilifanyaje mbele za Mungu. Yeremia 36. Kitabu ya Yeremia 36 anzia 1 hapo.
Yeremia 36.
Kuanzia pale 1 tuone.
Ikawa katika mwaka wa 4 wa Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, neno hili likamjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema,
Gombe.
twaa gombo la chuo, ukaandike ndani yake maneno yote niliyokuambia juu ya Israeli na juu ya Yuda na juu ya mataifa yote, tangu siku ile niliponena nawe, tangu siku za Yosia hata siku hii ya leo.
Endelea.
Uende nyumba ya Yuda, watasikia mabaya yote niliyokusudia kuwatenda, wapate kurudi, kila mtu akaiache njia yake mbaya, nami nikawasamehe uovu wao na dhambi yao. Kisha Yeremia akamwita Baruku mwana wa Neria, naye Baruku akaenda katika ng'ambo ya chuo.
Akaandika.
Okay.
Sorry. Baruku akaandika katika gombo la chuo maneno yote ya Bwana yaliyotoka kinywani mwa Yeremia, ambayo Bwana amemwambia Yeremia. Akamwagiza Baruku ya kwamba mimi nimefungwa, siwezi kuingia katika nyumba ya Bwana. Basi enenda wewe ukasome katika gombo la chuo ambacho
Umeandika.
ameandika ndani yake maneno ya Bwana yaliyotoka kinywani mwangu.
Yes, endelea.
Ukiyasoma katika masikio ya watu ndani ya nyumba ya Bwana siku ya kufunga pia utayasoma masikioni mwa watu wote wa Yuda watakao katika nchi yao. Labda wataomba dua zao mbele za Bwana na kurudi kila mtu akiacha njia yake mbaya, kwa maana hasira ya ghadhabu ni kuu sana alizotamka Bwana juu ya watu hawa.
Tufike pale. Unaona ya kwamba Mungu, Yeremia alikuwa amefungwa. Na Yeremia alipokuwa amefungwa akamwambia Baruku ya kwamba siwezi ingia katika nyumba ya Bwana, lakini wewe enda chukua gombo. Na Yeremia akawa anaongea, Baruku anaandika, Baruku anaandika. Anasema ya kwamba uenda utafikia wana wa Israeli. Uenda ujumbe ukienda kusoma masikioni mwao, utawafikia mataifa, utawafikia taifa la Yuda, watatubu, huenda Mungu atakaili mabaya ambayo amesema atafanya juu ya mataifa haya. Ndiyo Baruku akaandika. Alipoandika akaenda akasoma masikioni mwa watu. Tuone aliposoma masikioni mwa watu, hao watu waliweza kubadilika ama ilikuwaje? Tumeona ya kwamba mji wa Ninawi waliposikia wakanyenyekea mbele za Mungu, wakaenda kwa kufunga. Mungu naye ni mwaminifu, akasikia maombi yao, akagairi mabaya ambaye alikuwa amepanga juu ya mji wa Ninawi. Lakini tunakuja hapa tunampata huyu mfalme anaitwa Yehoyakimu.